Aina saba za maombi ambayo Mungu hayajibu. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia aina saba za maombi ambayo Mungu hayajibu. Siku zote tunajua maombi ni mawasiliano kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Watu wengi wamekuwa hawapati majibu ya maombi yao wanaomwomba Mungu. Hii ni kutokana na makosa wanaoyafanya wakati wa maombi. Leo hii tutakwenda kuangalia aina saba za maombi ambayo Mungu hayajibu. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na kuwafanikisha kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwao, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie aina saba za maombi ambayo Mungu hayajibu. Namba 1, maombi yasiyokuwa na imani. Siku zote imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa unamwomba Mungu na lazima uwe na imani juu ya kile unachomwomba. Unapoomba kwa mashaka, hofu na kutoamini, jambo hili hufanya Mungu asiweze kujibu kabisa maombi yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6 imeandikwa nukuu, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaona maombi yasiyokuwa na imani siku zote humfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Unapokuwa unakwenda mbele za Mungu, ni lazima uamini ya kuwa Mungu atajibu maombi yako. Ni lazima uwe na imani kwa Mungu. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakifanya kosa la namna hii kwenye maombi yao wanayofanya. Wengi wamekuwa wakienda kumwomba Mungu huku mioyoni mwao wakiwa na mashaka na wasiwasi. Nataka nikwambie, maombi ambayo yameambatana na mashaka na wasiwasi, siku zote Mungu huajibu maombi ya namna hii. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona watu wengi ambao Mungu aliwafanyia miujiza mikuu, watu hao walikuwa wana imani kabisa. Kwa hiyo ili nawe Mungu aweze kujibu maombi yako, ni lazima uwe na imani thabiti. Kwa hiyo maombi yasiyokuwa na imani siku zote Mungu huajibu aina ya maombi hii, bali Mungu anajibu yale maombi ambayo yameambatana na imani. Unapokwenda kuomba Mungu, yamkini ni uponyaji au biashara, amini ya kuwa Mungu atafanya kabisa. Weka imani kabisa kwa Mungu, lakini usiweke imani kwenye mazingira au usiweke hofu na mashaka kwenye mazingira, lakini weka imani yako kwa Mungu kuwa Mungu atafanya hili jambo ambalo nakwenda kumwomba. Aina ya pili ya maombi ambayo Mungu huwa hayajibu ni maombi ya ubinafsi au tamaa. Haya ni maombi yanayojikita katika uchoyo, kiburi na tamaa. Maombi ya namna hii Mungu hawezi kuyajibu kabisa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3 imeandikwa nukuu, hata mwaomba vibaya wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maombi yaliyoambatana na ubinafsi au tamaa, siku zote Mungu huwa hayajibu maombi ya namna hii. Watu wengi wamekuwa wakifanya makosa ya namna hii. Unakuta mtu anakwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu ili ampatie jambo ambalo atalitumia jambo hilo kuwaumiza watu wengine. Maombi ya namna hii siku zote Mungu huwa hayajibu kabisa. Kwa hiyo maombi ya ubinafsi au yaliyoambatana tamaa, siku zote Mungu hajibu maombi ya namna hii. Ndio maana Mungu anasema hata muomba vibaya wala hampati, kwa sababu maomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo maombi yaliyoambatana na ubinafsi au maombi ambayo yameambatana na tamaa, siku zote Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kitaharibu maisha yako. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hawapati matokeo ya maombi wanayoomba au hawapati majibu ya maombi wanayoomba, ni kwa sababu wanaomba maombi yaliyojaa tamaa. Wanahitaji watumie kwa ajili ya hisia zao, wanahitaji watumie kwa ajili ya kuwakandamiza watu wengine. Kwa hiyo maombi ya namna hii, maombi yaliyoambatana na tamaa, siku zote Mungu huwa hayajibu maombi ya namna hii. Lakini aina ya tatu ya maombi ambayo Mungu huwa hayajibu kabisa ni maombi yaliyoambatana na moyo usiosamehe. Siku zote maombi yaliyoambatana na moyo usiosamehe, Mungu huwa hajibu maombi ya namna hii.
Msamaha ni sharti mojawapo la kujibiwa maombi yako. Usipende kuendelea kuwa na uchungu pamoja na kuwaweka watu ndani ya moyo wako. Unapokuwa ni mtu ambaye unapenda kuwaweka watu ndani ya moyo wako, upendi kusamehe, upendi kuachilia, unakwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu, lakini ndani mwako unakuwa una kinyongo na watu wengine, ndani mwako unakuwa una uchungu na watu wengine, ndani mwako unakuwa haujasamehe. Maombi, tegemea maombi ambayo utamwomba Mungu hata yasikia, kwa sababu ndani mwako unakuwa hujasamehe, unakuwa umeweka watu moyoni mwako. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 25 imeandikwa nukuu, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Tunaona, kwa hiyo msamaha, maombi ambayo hayaambatana na kusamehe wewe, kuachilia watu wengine, basi unatakiwa utambue maombi ya namna hii Mungu hawezi kujibu kabisa. Mungu siku zote anajibu maombi yale ambayo yameambatana na kuachilia. Wasamehe watu, yamkini waliokukosea, waliokutendea mambo mabaya, waliokufanya ukawa na uchungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hakikisha watu wale unawasamehe, unawatoa kwenye moyo wako, kwa sababu ukiwatoa kwenye moyo wako, jambo hili litafanya Mungu aweze kujibu maombi yako. Lakini ukiendelea kuwaweka watu hao kwenye moyo wako, jambo hili litaendelea kumfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Lakini namba 4 ni maombi yaliyoambatana na dhambi usioitubia. Dhambi isiyotubiwa siku zote inaweza ikageuka na kuwa kizuizi kwenye maisha yako ya maombi. Siku zote ukiwa unakwenda mbele za Mungu na hujaungama dhambi zako, au yamkini ulimkosea Mungu kwa namna moja au nyingine, lakini hujaungama, hujaamua kuungama dhambi yako, hujaamua kumwomba Mungu msamaha juu ya hiyo dhambi, basi unatakiwa utambue dhambi hiyo itamfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako kabisa. Lakini maombi ya aina ya tano ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyajibu kabisa ni maombi yaliyo nje na mapenzi ya Mungu. Siku zote maombi yaliyo nje na mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kuyajibu kabisa maombi ya namna hii. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14 imeandikwa nukuu, na huu ndio ujasiri tulionao ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Siku zote ukiwa ni mtu ambaye unaomba maombi yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, yaliyo nje na mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kujibu maombi ya namna hii. Mungu huwa anajibu maombi yale ambayo yako sawasawa na mapenzi yake. Lakini aina ya sita ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyajibu kabisa ni kukosa uvumilivu katika maombi. Ukiwa ni mtu ambaye hauna uvumilivu katika maombi yako, unapokuwa mtu wa kukata tamaa na kuacha maombi, jambo hili hufanya Mungu asijibu kabisa maombi yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza imeandikwa nukuu, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo tunaona maombi ambayo yaliyoambatana kukata tamaa, unakata tamaa kwenye maombi, jambo hili litamfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Kwa hiyo ili Mungu aweze kujibu maombi yako, hakikisha unakuwa na consistency prayer, maombi ambayo yameambatana na kutokukata tamaa kabisa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa kwenye maombi, unakata tamaa kwenye unapomwomba Mungu, ukiona matokeo yanabadilika, huoni matokeo utafu ukakata tamaa, basi jambo hili litamfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Lakini aina ya saba ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyajibu ni maombi ya imani bila matendo. Maombi ya imani bila matendo. Siku zote ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 26 imeandikwa nukuu, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo siku zote imani isiyoambatana matendo basi humfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Kwa hiyo imani isiyokuwa na matendo humfanya Mungu asiweze kujibu maombi yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Nawapenda sana, nikutakie wakati mwema.